Wako watoto wetu waliolala mauti, wengine wako washiriki wenzetu waliolala mauti. Ninatambua kwa mwaka uliopita, na huenda katika viwanja hivi yako majeneza yaliyoshuhudiwa yakipita hapa, tukiwaona wapendwa wetu wamelala mauti. Hawakuweza kujigeuza. Wengine walilala mauti wakiwa wanatoka katika ibada. Tulifurahia kusikia sauti zao nzuri zikiimba, lakini leo walikuwa wamelala. Wako wengine ambao tulishiriki nao katika kambi lililopita, lakini leo tunavyozungumza wako vitandani, hawawezi. Wako ambao tulishiriki nao mibaraka ya pekee kama hii wakiwa ni mke na mme, lakini hivi leo tunavyozungumza wengine ndoa zimekwisha achika. Lakini wako wengine tulipokuwa tukizungumza kama hivi mwaka jana, nyuso zao zilijaa furaha kwa sababu waliendelea kuona matone tone ya baraka katika maisha yao. Lakini leo mioyoni mwao wamejaa masikitiko na majonzi. Katikati ya taabu zote hizo, katikati ya dhiki zote hizo, bado Bwana ametukokota mwaka mzima na ametuleta katika mianzo ya kambi la 2023. Jina la Bwana litukuzwe. Sijajua ni kwa nini nimefika, sijajua wema wangu wowote nilioufanya mbele za Mungu wangu. Sina haki yoyote mbele za Mungu wangu kudai chochote. Sina. Ninachojua ni kifo cha Yesu msalabani peke yake kinachonipa nguvu na ujasiri wa kusimama mbele yenu. Ni nani kati yetu mwenye uwezo na kifua cha kusema ni kwa hekima yangu, ni kwa busara yangu, hata leo ninaye mtoto huyu, ni kwa uwezo wangu na fedha yangu nimekuwa na uwezo wa kumsomesha mtoto wangu, ni kwa uwezo na akili zangu nimeendelea kuwa na mke na mme niliye naye, ni kwa uwezo na akili yangu nimeendelea kusimama kwa miguu yangu katika imani? Hakuna hata mmoja. Na ndiyo maana Biblia inasema kama si Mungu, Israeli na aseme sasa. Bwana ametutendea makubwa kwa mwaka mzima. Leo tumekuja. Swali ninalotamani kukuuliza moyoni mwako, je, una shukurani na unatambua Bwana aliyokutendea ni makubwa na mazito kwa kiwango gani? Ndiyo maana jioni ya leo tafakari yetu inasema hesabu yenye manufaa. Hesabu yenye manufaa. Katika kitabu cha Zaburi na ile sura ya 90, na hapa ndipo napotamani kujikita kwa dakika takribani chache tu jioni ya leo. Anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Si kwamba hatujui kuhesabu, sote tunafahamu kuhesabu. Si kwamba hapo ulipo haujui miaka yako mpaka leo ulivyoishi, unafahamu kabisa. Wako watu hapa wana miaka 50 ndio, wako wengine wana miaka 30 ni vijana ndio wanaifahamu. Wengine wanajua kabisa miaka aliyokaa kwenye utumishi, wengine wamekwisha staafu. Tunajua kabisa kuhesabu. Lakini Zaburi anasema basi. Neno basi ni hitimisho linaloleta ombi baada ya tafakari za kutosha kwamba kwa akili yangu na uwezo wangu nina uwezo wa kuzihesabu, lakini katika kuzihesabu kwangu hakuna hekima yoyote niliyojipatia kwayo. Na badala yake anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu. Hii hesabu ya kujulishwa na Bwana ina manufaa ya baadaye ambayo ni yapi? Anasema tujipatie moyo wa hekima. Sasa mnisikilize vizuri Wakristo wenzangu kwa dakika chache tu, kama dakika 5. Biblia inaposema utujulishe kuzihesabu siku zetu ina maana nyingi, lakini maana yake kubwa ambayo natamani kuzungumza nanyi jioni ya leo ni kwamba Mungu anapozungumza katika hii Zaburi au mwandishi anapokuwa anazungumza, inamaanisha Mungu anahitaji kufunua kwetu uhalisia wa maisha. Mungu huyu anahitaji mafunuo haya yatusaidie kukua kwa hekima. Tupate hekima, kwani ni jambo la msingi sana litakalotusaidia katika maamuzi yoyote tunayoyafanya. Kwa tafsiri nyingine ni hii, Wakristo wenzangu, kama hautajua wakati tunaoishi na siku zako kwamba ni fupi kwa namna gani, hatuwezi kuishi kwa hekima hata siku moja. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, wako watu mpaka leo tunavyoishi tunadhani maisha yetu ni ya umilele. Wako watu hapa tulipo leo wanadhani bado ana miaka 10 ya kuishi. Na ndiyo maana maisha yetu yote, kwa sababu ya kutojua namna ya kuzihesabu siku, tuliishi pasipokuwa na hekima, na hivyo matendo yaliyofuatana nasi kwa muda wa mwaka mzima si mema, japokuwa tulipoziangalia siku tuliona bado tuna muda. Nisikilize vizuri, ninaongea na vijana walioko hapa leo, wakijitazama mwili wao na nguvu bado walizo nazo, wanayaona maisha bado marefu. Lakini wanapoyaona maisha bado marefu, ninakumbuka katika sura ya 19 ya kitabu cha Luka, anasema kulikuwa na tajiri, na huyu tajiri Yesu anatoa mfano, anasema akaiambia nafsi yake, sikiliza nafsi yangu, amka, chinja ule, nitaoa, nitafanya hiki na hiki. Lakini usiku wake hakujua kwamba mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Ndiyo vijana tulioko hapa, tukijitazama maumbile yetu na mili yetu, bado tunajigamba tukijua tunao wakati. Ni nani ajuae siku au salio la siku zake? Hakuna mwanadamu yeyote isipokuwa ni Mungu peke yake. Na kama tukijua kwamba salio la siku zetu hakuna anayelijua, tutaishi kwa hekima. Wewe kijana uliyeko hapa, mwili uliopewa, Mungu anatamani uwe na maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati ulio nao sasa. Ninaongea na baba uliyeko hapa, haujui huyo mke uliyepewa ni dakika ngapi zilizobaki mbele ataondoka mikononi mwako. Swali langu nalotamani kukuuliza ni hekima gani ulioishi naye ya kumfanya ajue ameolewa na mwanaume anayemjua Mungu. Naongea na mwanamke aliyeko hapa ambaye kwa namna moja au nyingine mwaka mzima hakuiona thamani ya mme aliyekuwa amewekwa mikononi mwake. Unajua ni dakika ngapi zilizobaki huyo mme uliye naye ataondoka mikononi mwako. Ninaongea na vijana walioko hapa na watoto ambao tumepewa wazazi bado hawajalala mauti hata sasa, na thamani yao mikononi mwako tumekuwa tunaipiga piga danadana. Wengine hata kusikiliza mausia ya wazazi wetu kwa mwaka mzima hakuna aliyekubali. Wengine tumekuwa tukiwasonya wazazi wetu, wengine tumekuwa hata tukiwafokea. Nani ajuae salio la maisha yao? Laiti tungalijua, tungaliishi kwa heshima na adabu, kwani maamuzi hayo yatakuwa na faida katika maisha yetu ya baadaye. Naomba niseme, ni nani ajuae wewe ambaye kwa maisha uliopewa katika mwaka mzima Bwana amekukokota hata leo, kwa sababu ndani yako liko jambo analotamani ulirekebishe, na wewe umepotezea potezea tu. Na ndio maana mtunga Zaburi anafika hatua anasema, kwa hekima yangu peke yangu sitaweza. Maisha yangu nimeyaweka kwenye tamthilia kwa muda wa mwaka mzima. Sijawahi hata kulisoma neno, ukiachia kuja kusikiliza katika ibada. Katika muda wa mwaka mzima, Mungu wangu, muda ulionipatia wa kuishi duniani na hekima yangu yote niliyoiwekeza, niliwekeza kwenye habari ya kutafuta fedha, lakini sikuwekeza kwenye habari ya ibada. Mungu wangu, ni kama mtunga Zaburi analia anasema, katika muda wa mwaka mzima toka mwaka jana ulinipatia nafasi ya kuwa kiongozi kanisani, lakini kwa hekima na akili yangu pasipo kujua wakati nilitenda kama nilivyojua mimi peke yangu. Na ndiyo maana siku ya leo tunapokuja kwenye mianzo ya makambi tunahitaji kufanya toba. Kwa nini? Katika muda wa mwaka mzima hatukuielewa hesabu, lakini leo tunahitaji tuielewe hesabu, ili katika mianzo ya makambi na makambi haya tunapotoka twende tukaishi kwa hekima. Bwana asifiwe. Sikiliza ndugu yangu, Mungu aliweka vingi kwa muda wa mwaka mzima mikononi mwako. Ulimrudishia nini kwa hekima yako? Wako ambao tulipewa mali, hizo mali ziligeuka kuwa Mungu mtu. Wako ambao tulipewa kazi, Lakini na wewe unakiri, iko saa hata hiyo kazi ulimwambia Mungu, kaa pembeni, ninahitaji kushughulika na kazi. Wako watu hata televisheni nyumbani tulipata kwa muda wa mwaka mzima. Saa ya ibada ilipofika, kwa kuzihesabu siku zetu kijinga pasipo kujua hesabu, tulimwambia Mungu, kaa pembeni niangalie tamthilia kwanza. Kwa muda wa mwaka mzima Bwana akatupatia hekima, akatupatia nguvu na akili, akatupatia uwezo wa kupumua mpaka hivi tulivyo leo. Lakini ziko nyakati tulimpiga mateke tukamwambia kaa pembeni. Nikakumbuka sura ya 4 ya kitabu cha Isaya anaposema waliondoka wanawake 7 wakamwambia Bwana, tunachotaka tu kwako tuitwe kwa jina lako, habari ya matumizi tutajitegemea sisi wenyewe. Nikafananisha na hali yetu wa Kristo, nikafananisha na hali yetu wa Adventista wa Sabato. Kwa miaka yote aliyotupa Bwana tulitaka tu tuitwe kwa jina la Waadventista wa Sabato, lakini Bwana anapotuangalia, nikakumbuka stori ya Marko katika wiki ya mwisho akiwa anaelekea Goligota, alipopita akauona mtini umechanua vya kutosha. Alipowaangalia Wakristo, alipotuangalia sisi Waadventista wa Sabato, kwa nje tumechanua, kama ni uimbaji tumekwenda sana sana, kama ni wazee wa kanisa wamepambana kuliweka kanisa, kama ni watoto na wazazi tumeng'ang'ana kwenye hali sawa. Lakini anasema alipouangalia mtini aliona majani yamechanua, na alipochunguza hakuona tunda ndani yake. Jioni ya leo Bwana alikupa muda wa kuishi duniani hata kufika leo. Kuna chochote ambacho unaweza ukajivuna kwacho kusema Bwana, ni kwa sababu ya hiki nimefika hapa? Si unakumbuka ile pesa Bwana aliyoiweka mikononi mwako, zaka yake na sadaka uliichepusha na ukalipa ada za watoto? Si unakumbuka Bwana alipokubarikia na kupata watoto na mume? Leo imekuwa ndio kisingizio hata cha kuchelewa ibada, ati unawaandalia watoto. Kati ya Mungu na chakula, chakula kimechukua nafasi. Achana na hiyo. Si unakumbuka ulilia kwa ajili ya kuipata kazi? Kazi imepatikana ndio. Leo kati ya kazi na Mungu, ni nani aliyepewa kipaumbele kwa muda wote wa mwaka mzima? Nilipokuwa nikifikiria haya, nikasema, Baba, mimi si mwema machoni pako, na hakuna chochote ninachoweza kusema kwacho ninastahili hiki na kile. Mimi ni mdhambi nisiyestahili. Ninatamani tu Bwana unifundishe kuzihesabu siku zangu, ili niishi kwa moyo wa hekima katika ujana wangu. Kila atakaye nitazama kwa kuvaa kwangu, kila atakaye nitazama kwa kula kwangu, kila atakayesikia kauli yangu kama baba nyumbani, watoto wangu na jamii yote ninaoishi nao wakafurahi, waseme hakika tunashukuru kuwa na mzazi kama huyu. Nikatamani kila atakayesikia sauti ya mama ikinena kwa moyo wa huruma na furaha katika nyumba, apate kusikia radha ya Mkristo ambaye ameokolewa kwa damu ya Kristo. Nikatamani katika maisha yangu nipate kuwa kijana na baba bora ambaye kwa kanisa wanaponitazama wakapate kuona uzuri wa Yesu. Nikatamani niwe kijana katika jamii inayonizunguka, niwe kijana wa makimbilio. Na haya siyawezi bila moyo wa hekima unaotoka kwa Bwana. Jioni ya leo, Wakristo wenzangu, mianzo ya makambi, tunapohitaji kwenda kujihusisha, tunakwenda kujihusisha tukiwa tumebeba jina takatifu, na anasema ninyi Wakristo mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Na wakati tukiwa tunakwenda kujihusisha tukiwa tumebeba jina hili zito, Bwana anasema ninayo hesabu yenye manufaa, na si mwingine anayetoa hiyo hesabu, ni Mungu mwenyewe. Ninapokupa hii hesabu utajua namna ya kuishi, kwani utaishi kwa hekima. Nisikilizeni ninapomaliza, Wakristo wenzangu, mwaka 1844. Ninaupenda sana huu mwaka, kwani Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu akianza huduma ya upatanisho.
Na Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Mambo ya Walawi kwamba kama vile ambavyo kuhani aliingia mara moja patakatifu pa patakatifu, vivyo hivyo Kristo naye toka ameingia patakatifu pa patakatifu hataondoka, na atakapokuwa ametoka kazi yake itakuwa imekamilika. Ninatamani nikulete hapa Mkristo mwenzangu, kama tukijua kuzihesabu siku zetu, tutajua kwamba wakati tunaoishi nao si wakati mwingine, ni wakati wa toba. Katika Mambo ya Walawi anasema siku ya upatanisho wana wa Israeli wote waliizunguka hema, na kila mmoja aliitesa nafsi yake akiutafuta uso wa Mungu, akilia na magoti kwa ajili ya toba na dhambi zake ziweze kusamehewa. Hakuna na mtu aliyekuwa anagombania ubwabwa, hakukuwa na mtu aliyekuwa anapambana na wizi wa nguo za mwenzake, hakukuwa na mtu aliyekuwa anapambana na masengenyo, hakukuwa na mtu aliyekuwa anamwonea mwenzake kijicho. Kila mmoja alijililia nafsi yake. Ni katika zama hizi Bwana tufundishe kuzihesabu siku zetu, kwa sababu tunaishi wakati wa upatanisho ambao ndani yake tunatamani Yesu atakapotoka nasi tuwe tumekombolewa. Ninapomaliza Wakristo wenzangu, neno moja ninalowasihi ni hili: tunaingia kwenye makambi. Usiwe kikwazo kwa yeyote atakayekuja kwenye kambi. Lia na nafsi yako, lia na mume wako, lia na watoto wako kutafuta uso wa Bwana. Unapokuja kwenye kambi, haifai kuibiana kwenye kambi. Haifai kusikia minong'ono ya watu kurumbana kwa sababu ya chakula. Haifai watu kurumbana kwa sababu ya virago. Haifai watu kurumbana kwa sababu ya historia ya nyuma. Haijalishi yeyote atakayeingia kwenye kiwanja hiki, haijalishi historia yake ya nyuma ni mbaya kiasi gani, haijalishi rekodi yake ya maisha imekaa kiasi gani, haijalishi unamchukia vibaya kiasi gani. Ishu ni moja tu, aliyemleta anasema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, ninatamani nikuokoe. Kazi yako ni moja tu. Atakapoingia getini, hata kama umemdharau kiasi gani mpaka chini, mpokee kwa moyo wa huruma, mlilie Mungu kwa ajili yake ili apate kuokolewa. Bwana tufundishe kuzihesabu siku zetu, hata kama nitawadharau wengi, maisha yangu ni marefu kiasi gani? Ni mafupi. Mtunga Zaburi na mhubiri anasema ni kama maua leo yanachanua na kesho yananyauka. Anasema ni kama upepo unauona ni muda tu mdogo unapita, na muda mwingine ni kama umande, asubuhi unatoka, baada ya muda unaondoka. Hatuna chochote cha kulingia. Kama ni uzuri uliopewa, mtu mmoja alirusha anasema hata ndizi zinavyokuwa zinaendelea kukaa zinapoteza thamani yake. Wewe binti uliyeko hapa, wewe ni wa thamani, na kwa sababu hiyo muombe Bwana akujulishe kuzihesabu siku zako. Wewe kijana uliyeko hapa na wewe mzee uliyeko hapa, swala ni moja: Bwana tujulishe kuzihesabu siku zetu. Ninawatakia heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Kila nafsi iliyokuja katika kambi hili ione uso wa Bwana. Kila nafsi iliyokuja hapa itakapotoka itoke ikaishi kwa moyo wa hekima. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi katika kambi hili tunapolianza, na tutakapotoka katika kambi hili tutoke tukiwa tumetakasika na mioyo yetu na akili zetu zikiwa na hekima na ufahamu wa kumtumikia Mungu milele na milele, kwa jina la Yesu, amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.